Nimejaribu tafakari maisha ya Yohana kisiwani Patmo. Watesi wake walidhamiria kuondoa uhai wake kwa mapigo mbalimbali. Hawakujua kusudi la Mungu ndani ya Yohana, walishindana na Mungu. Walimchoma moto, walimtupa kwenye pipa lenye mafuta ya moto. Yohana walimtupa polini kwenye wanyama wakali. Yohana, Yohana jamani, hakuna awezaye shindana na Mungu kwa jambo lolote. Amini tu, kwa hali zote Mungu atatenda. Haijalishi wanasema nini, wewe simama na Bwana, atatenda tu. Jehova wangu hajawahi kuniaibisha, yeye atatenda. Ona Yesu, usipigane na adui zako, mwachie Yesu, yeye msemaji wa mwisho. Aliyefanya kwa Yohana sio mtu mwingine, ni mwanaume Yesu tunayemwamini. Yo, yo. Yawezekana kuna jambo ndugu linakusumbua, mletee Yesu, yeye jibu la kweli. Mama yangu we, usikate tamaa, Mungu yuko nawe. Songa mbele mama, Mungu yuko nawe. Atafufua ndoto, yeye yuko nawe. Songa mbele baba, Mungu yuko nawe. Hakuna awezaye shindana na Mungu kwa jambo lolote. Amini tu, kwa hali zote Mungu atatenda. Haijalishi wanasema nini, wewe simama na Bwana, atatenda tu. Jehova wangu hajawahi kuniaibisha, yeye atatenda. Ona Yesu, usipigane na adui zako, mwachie Yesu, yeye msemaji wa mwisho. Ni Bwana, mponyaji, mtoa baraka, mfariji, mtetezi, wakili wetu, mwalimu, ana huruma, anatupenda, mtenda miujiza, yeye ni Bwana, yupo, yupo Bwana, Yesu ni Bwana. Hey, come on, Yesu ni Bwana, damu yake inatusafisha. Bwana, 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 come on, Yesu ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, hey. Ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, ni